Jambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti, ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 2023. Utakuwa nami mtangazaji wako Humphrey Kavishe kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti haya. Na mezani kwangu siku ya leo ninayo magazeti ya Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, lenyewe habari kuu inaandika safari ya umauti, ofisa wa benki na dada zake watatu wafa ajalini wakienda kumzika ndugu. Habari hii inaambatana na habari picha inayosomeka ndugu wa familia moja waliofariki dunia katika ajali ya gari aina ya Toyota Prado iliyogongana na lori katika kijiji cha Mapatano Chalinze mkoani Pwani juzi usiku. Habari hii kwa upana utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Pia kuna habari inayosomeka dawa ya kupungua kwa wenye unene kupitiliza hii hapa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pia kuna habari inayosomeka wanaofeli kidato cha pili waongezeka zaidi na wadau wataja tatizo. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mwananchi Tanzania siku ya leo. Naliweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, nalishika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe habari kuu inaandika bosi benki na wanafamilia watatu wafa kwa ajali, walikuwa wanasafirisha maiti na asema yumo mhadhiri wa Mzumbe. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Pia kuna habari inayosomeka NHC ya washauri Uswahilini kubomolewe na kujengwe upya. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Tanzania. Na pia kuna habari inayosomeka serikali yaleta mwekezaji mpya mazao ya kilimo. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya leo. Naliweka kando gazeti la Nipashe na kamatia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe linasema Mpango ataka nafuu huduma za kifedha. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Pia kuna habari inayosema simanzi mhadhiri Mzumbe na ndugu watatu wakifa kwa ajali, walikuwa wakienda kuzika kwao Mwanga. Habari hii kwa kina utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Pia kuna habari inayosomeka Moi waokota bilioni 195 tiba za kibingwa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pia kuna habari inasema daraja la Jangwani kujengwa miezi 36. Habari hii kwa kina utaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Habari Leo siku ya leo. Naliweka pembeni gazeti la Habari Leo na sasa twende katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe habari kubwa inaandika Dr. Mwinyi asema tunathamini michango wa wahandisi wanawake, asema serikali zinaweka mazingira kuongeza zaidi idadi yao. Habari hii utaikuta ukurasa wa 2, lakini ina habari picha inayomuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikabidhiwa tuzo na mwenyekiti wa kitengo cha wanawake katika taasisi ya wahandisi Tanzania, Mhandisi Rehana Juma. Habari hii utaikuta kwa kina ukurasa wa 2. Pia kuna habari inayosomeka wakunga na wauguzi watakiwa kubadilika kiutendaji. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Pia kuna habari inayosema Hemedi asema vijana silaha ya ushindi CCM. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo siku ya leo. Pia kuna gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe habari kubwa siku ya leo inaandika Simba hii unatokaje kwa mfano. Pia kuna habari inayosomeka Gamondi ajionea bato la mabeki. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwana Spoti siku ya leo. Sasa tuelekee katika kurasa za nyuma za magazeti haya katika sehemu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwana Spoti lenyewe huku nyuma katika kurasa za michezo limeandika Gundu mapema, Jesus Majanga na Arteta aingia ubaridi mechi na Manchester City. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwana Spoti. Pia kuna habari katika gazeti la Zanzibar Leo katika kurasa zake za michezo lenyewe limeandika Simba yataka mataji yote.
Pia kuna habari huku nyuma katika gazeti la Zanzibar Leo yenyewe inasema Lavia awaingiza vitani Liverpool na Manchester United. Habari hii utaikuta huku nyuma katika gazeti la Zanzibar Leo siku ya leo. Pia katika gazeti la Habari Leo lenyewe katika kurasa zake za michezo limeandika Yanga kuzindua filamu ya kihistoria. Pia kuna habari picha ikimuonesha waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Mandewa iliyopo mkoani Singida. Pia kuna habari inayosema katika gazeti la Habari Leo inasema tume yasema wanachama kikwazo uwekezaji Simba. Naliweka pembeni gazeti la Habari Leo. Sasa katika gazeti la Nipashe sehemu ya michezo lenyewe limeandika Yanga Sports Club yatamba kufanya makubwa, yawahakikishia mashabiki kuona kiwango bora zaidi ya kile walichokiona siku ya Mwananchi na kuzindua filamu maalum. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa mwisho wa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia katika gazeti la Mwananchi lenyewe katika kurasa yake ya nyuma limeandika hii Singida kaa chonjo. Pia kuna habari inayosema nyota Simba waahidi makubwa, na hayo ndiyo yaliyojiri katika kurasa za nyuma za magazeti haya. Na mtazamaji, sasa nikukumbushe magazeti ambayo tulikuwa nayo studioni siku ya leo. Na siku ya leo tunaona magazeti ya Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na pia gazeti la michezo la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na huo ndo mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti. Ulikuwa nami mtangazaji wako Humphrey Kavishe, nikutakie.